ZOA is the way to go.
Mimi bwana, meno yangu hata hapa nikifungua unaniona nilivyo mrembo hivi.
Mm.
Ila nikifungua mdomo mama utatamani ukimbie hapa.
Mhm.
Na mapengo kila sehemu.
Mhm.
Oh.
Meno yangu mimi, yani ni nakaa miaka miwili nang'oa meno. Nakaa miaka miwili nang'oa meno. Yanaoza na ni yote yameoza. Ikafika kipindi naambia Mungu tunaenda wapi sasa?
Mhm.
Bado mdogo, mapengo yanajaa kote. Sijui umenielewa.
Eh.
Kwa hiyo nikana hapana, kuna kitu. Sasa ilibaki jino moja ambalo ndo linanisaidia sasa hivi kutafuna, kumeng'enya chakula kile kigumu huku mwishoni.
Mm. Haya magego haya.
Ndiyo.
Mm.
Sasa upande huu mmoja na ni moja tu ambao ndo hilo linanisaidia. Sasa nikasema linaniuma, limeshaoza, limemeguka upande mmoja.
Mm.
Nikasema nikilitoa na hili natafunaje chakula? Hapa tu huku kote ganzi na nini, yani ni shida tu.
Yeah.
Natafunaje chakula? Si enjoy chakula. Basi nimeenda, kuna siku nikasema inabidi niling'oe, maana sasa maumivu yalikuwa too much, nashindwa nikila hata zile dawa za maumivu
Mm.
Hazifanyi
hazifanyi kazi. Kwa
Kwa hiyo ulikuwa
kazi.
hiyo
unakunywa mara kwa mara dawa za maumivu.
nabadilisha dawa zote mpaka nikaenda kipindi sasa pharmacy natafuta sasa, jamani mnipe dawa nzuri. Nakumbuka nilienda hospitali hiyo siku nilikupuka tu nikasema no, lazima nilitoe. Nimeenda hospitali kukawa hakuna huduma, ikabidi nirudi nyumbani.
Mm.
Kesho yake nikasema lazima leo niende nikaling'oe. Ila usiku nimekaa nikaanza kuwaza. Nikasema kuna ile dawa naisikia na nishaenda kuitafuta, nilituma watu wanitafutie lakini hawakuipata.
Mm.
Leo hii mimi naenda kuitafuta. Ngoja niijaribu, hiyo ndio itakuwa option ya mwisho ili mimi niende nikang'oe jino.
Mhm.
Kwa hiyo nikafunga safari, nakumbuka nilienda dawa ya ZOA ZOA.
Ukisema dawa ni dawa gani? Ah, ya meno.
ZOA ZOA ya meno.
Zoa zoa ya meno. Ya okay.
Yes, ya wakubwa.
Okay.
Mm.
Dawa ya ZOA ZOA ya meno ya wakubwa.
Ya wakubwa sawa.
Okay.
Ndiyo.
Mm.
Kwa hiyo nilienda Kariakoo, nilifunga safari nikaenda Kariakoo, nimeshika shilingi 10,000 maana nilikwenda kung'oa jino kwenye hospitali ya serikali ni shilingi 10,000.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilishika 10,000 yangu nikasema hii ya jino naenda kutafutia dawa.
Mm.
Sijui ni shilingi ngapi.
Mm.
Nikaenda Kariakoo. Nilitembea Kariakoo, nikaitafuta, nikaipata. Kwanza nilitembea Kariakoo nzima.
Mm.
Nauliza kila duka, kila duka, kila duka.
Mm.
Baada ya mwisho nikaa nimekata tamaa, nimekaa kwenye duka moja hivi. Nikauliza hivi bidhaa za Grace mimi nazipata wapi? Wakaniambia nenda kwa dada mmoja hivi yuko pale.
Mm.
Nilivyoenda na yeye, bahati nzuri na yeye anatoka kwenye gari.
Mm.
Nilivyomkuta pale nikamwambia bwana mimi nataka dawa. Akasema ingia dukani kwangu hapo.
Mm.
Nilivyoingia dukani nikamwambia nataka dawa ya ZOA ZOA ya meno.
Mm.
Naitaka sasa hivi, shilingi ngapi? Wakaniambia 2500. Ndani yangu sasa mimi mwenyewe nilishtuka. 2500. Kwa hiyo kuna chenji inabaki kwenye 10,000. Nikaambia na za watoto mnazo?
Eh.
Nileteni na za watoto.
Eh.
Nileteni na ya watoto shilingi ngapi? 2000. Basi na mafuta, nipe na mafuta.
Mm.
Yaani sasa ikabidi ile 10,000 sasa inunue kila bidhaa pale.
Mm.
Lakini ni za nini? Za ZOA ZOA za Grace.
Za Grace. Mm.
Mm.
Basi nikanunua ile dawa, natoka namwambia yule dada, hivi itanisaidia kweli? Meno yangu yamepasuka na yananiuma, yameoza.
Yeah. Mm.
Akasema wewe usihofu, nenda katumie. Mama, nimetumia siku ya kwanza, siku ya pili.
Mm.
Siku ya kwanza nilivyotumia, nilitumia na kidonge cha maumivu in case.
Mm.
Lakini siku ya pili nilisahau, siku ya tatu mpaka naambia jamani, hivi mimi mnajua sinywi dawa sasa hivi. Sinywi dawa ya maumivu kabisa.
Maumivu yamekata.
Yamekata, sisikii chochote. Sisikii chochote. Yaani jino lilokuwa linaniuma na yani nashindwa nakosa amani.
Mm.
Leo hii haliumi.
Haliumi tena.
Na niko kupiga mswaki. Tena mimi nilikuwa nafanya na minya kabisa, si ya kwangu peke yangu.
Mm.
Mm.
Na minya mdomoni naipeleka kule kwanza. Nafanya shughuli zangu, nimebumba mate. Nikitoka hapo ndo naenda kupiga mswaki, naongeza nyingine tena nafanya hivi.
Nimebumba macho.
Mpaka nilivyokuwa nikiweka hivi, namkumbuka kwenye tangazo kuna yule baba alikuwa anasema anataka kwenda kula kule pembeni.
Maskini. Mm.
Yaani nilikuwa najiona nikasema okay, ndo maana. Na alafu ina ladha nzuri,
Mm. Mm.
Yeah.
haisumbui mdomoni. Unajua kuna vingine vinasumbua lakini ile haisumbui mdomoni.
Mm.
Mm.
Yaani ni nzuri kusema ukweli.
Mm.
Kwa hiyo nimetumia, niko vizuri.
Mm.
Ila kingine kinywa changu kiko fresh.
Hakina tena harufu.
Kinanipa mimi confidence.
Mhm.
Yeah.
Yaani napiga mswaki, unajua unapiga mswaki, unakuwa na confidence kwamba natoka nje.
Mm. Mm.
Nimepiga mswaki, unajiamini.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo. Na watoto wangu pia wanatumia, na watoto wawili.
Mm.
Mmoja naye meno yake yalikuwa yanatoboka na yeye. Naye anatumia ya watoto. Yuko fresh.
Mm.
Mm.
Lakini pia alikuwa na mtindo wa kuniambia ile asubuhi unabusu busu.
Mama baya baya, unanuka. Umeona?
Yeah.
Unanuka baya baya. Lakini sasa hivi sijaisikia tena.
Ah, yeah.
Sijaisikia tena. Alafu naamka kinywa changu iko fresh sana. Sawa.
Mm.
Lakini
Nakuelewa. Mm.
pia hata wao wenyewe. Mtoto wangu mkubwa alikuwa na mtindo wa kusema mama mate mabaya asubuhi.
Mate yake.
Mate yake mabaya ile akiamka asubuhi, mate mabaya.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi sijasikia chochote kile kutoka kwake. Kwa hiyo inatenda miujiza ya hali ya juu.
Mm.
Ni ya hali ya juu.
Zoa is the way to go.